Bila mashabiki kwa Simba inakuwa sio shida kama ulivyosema, kwa sababu walipata matokeo kwa mechi ambayo haikuwa na mashabiki, lakini waliweza kushinda ugenini.
Bila shaka.
Ya, lakini mimi naamini tukihamia sasa kwa CAF Champions League, kwa maana ya ligi ya bingwa barani Afrika, Young Africans leo ni siku ya Ijumaa, kesho ana mechi.
Ndio. Ndio.
Lakini ukimwangalia Ally Kamwe amefanya hamasa kubwa, amewataka mashabiki wa Yanga wafike kiwanjani.
Sawa sawa kabisa. Ndio.
Ipi nafasi ya Yanga katika mechi hiyo ambayo inachezwa kesho saa 10 majira saa za Afrika Mashariki? Ipi nafasi ya Young Africans?
Okay.
Je, unavyoona Yanga anaweza kwenda kufuzu kumfunga SM Alger? Na kama Yanga ataweza kufunga SM Alger, Yanga ataweza kufuzu. Je, itakuwa ni mechi ya aina gani?
Okay.
Karibu.
Nashukuru sana.
Ndio.
Unajua nikizungumzia swala zima la hizi timu zetu za Tanzania kucheza nyumbani.
Ndio.
Kwanza tayari tumeshaweka ile, tumesha set standard kwamba sisi hatupotezi nyumbani.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo si Simba si Yanga.
Ndio.
Timu zote mbili tayari zina ile mentality kwamba sisi hatupotezi nyumbani.
Nyumbani, ndio.
Lakini hamasa ambayo imefanywa na meneja wa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe, na pamoja na ile kauli mbiu ya gusa achia twende robo finali.
Ndio. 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 Twende robo finali.
Hiyo inaipa hamasa timu na kuona kwamba hii mechi bila kujali ufundi, bila kujali techniques kwamba yes.
Ndio. Yeah, we have to win. Yeah, we have to win in anyhow.
Kwa hiyo tayari ipo hivyo, na lakini pia hawana cha kupoteza kwamba ni mawili, tucheze tushinde tupate kwenda robo finali au tupoteze tujue moja.
Yeah. Yeah. Ndio. Tushinde finali. Ndio.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba Yanga itaenda kama timu ya kwanza, lakini MC Alger itakuja kama timu ya pili.
Ndio. Ya pili.
Mwisho wa siku unaweza ukaona kabisa Yanga ina nafasi kubwa sana ya kushinda kwa sababu nyingi ambazo zinaipelekea Yanga kushinda ziko upande wao.
Ndio. Ndio.
Naam.
Mimi naamini mpira wa Afrika una changamoto nyingi sana.
Ndio.
Kwa mfano mpaka muda huu MC Alger wameshindwa kufika kwa kupokelewa na wenyeji wao ambao ni Yanga.
Ndio.
It's look like the mind games of African football, si ndio? Sasa changamoto ambayo mimi naiona ni kwamba MC Alger Ally Kamwe analalamika kwamba walitakiwa wawe wamefika na wamewapokea, lakini wanakuja kama mafungu.
Bila shaka. Ndio.
Sasa hizi mind games za mpira wa Afrika zinaweza zikaleta shida kesho katika mchezo, au wewe kwa mtazamo wako unaona changamoto itakuwa ni nini?